Naam, wenyewe wanasema kila munu ave na kwao. Nafikiri hapo nitakuwa nimepatia vizuri sana, lakini maana yake kabisa wanasema kwamba kila mtu ana nyumbani kwao. Lakini hii ni Mtwara kama unavyoiona, Mtwara mjini, lakini nipo ndani ya manispaa au nini unasema? Tarafa ya Mikindani. Wenyewe hapa wanapaita Mikindani, yani ni tarafa ya Mikindani, lakini ipo ndani ya Mtwara mjini moja kwa moja. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho utakuwa kiki happen basi utakuwa kwanza kukufikia. Lakini unapoizungumzia Mtwara kwa ujumla, basi unamzungumzia Maftah Nachuma, ndiye mbunge ambaye mwenye dhamana la hili jimbo la Mtwara mjini. Na unapoizungumzia Mtwara mjini, basi unamzungumzia Maftah Nachuma. So niko hapa kwa ajili ya kusogezea wewe baada ya bunge la budget kwa ujumla, nini Maftaha anakwenda kufanya kwa wananchi wake. Kwa hiyo nipo ndani ya Mtwara kwa ujumla kwa ajili ya kufahamu update zote kali. Kwa hiyo tuungane wote kwa pamoja ili tuweze kufahamu update hizo.
Naitwa Kiza Hussein Mayeye, ni mbunge mteule wa Chama cha Wananchi CUF. Naangalia Icon TV.
Kama nilivyokuambia kwamba tupo Mtwara, lakini tupo kwenye jimbo la Mheshimiwa Maftaha, jimbo la Mtwara mjini moja kwa moja. Kwa hiyo hiki kinachoendelea sasa hivi ni ufumbuzi wa tawi ndani ya chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo endelea kuwa na mimi. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia.
Haki sawa kwa nani? Na wale manyang'ao wasiopenda haki waelimishwe na nani? Wanaume! Washikaji mnaniangusha. Narudia tena. Wanaume! Wanawake! Mnatupiga bao kina mama, mmependeza sana, jipongezeni tafadhali. CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyanga nyanga, ndembe ndembe, kifo cha mende, mlalo hatari kabisa. I testify none has a right to be worshipped but Allah. And peace be upon to the master of apostles, his family and companions. Assalamu alaikum wa na mabwana. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naomba nitumie fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru sana wanakata Magengeni Kwa namna ya kipekee kabisa nishukuru viongozi wa kata kwa kufanya kazi nzuri ya kuhakikisha ya kwamba tunaandaa na kueneza itikadi za chama cha wananchi CUF, na leo hii nimefarijika kuona kwamba nyie wananchi wa maeneo haya mmeamua kwa ridhaa zenu kuungana na viongozi wa kata hii ya Magengeni kujiunga na chama cha wananchi CUF ambacho ndiyo chama mama kanda ya kusini na mikoa yote ya pwani, ambayo tunaanzia ukombozi Mtwara mjini, na leo hii kazi wanaipata nchi nzima. Ndugu zangu, naomba mjipongeze kwa kuwa CUF nyewe wana Mtwara. Haki sawa kwa nani? Ndugu zangu, nawashukuru sana kwa uamuzi mlioufanya wa kujiunga na chama cha wananchi CUF ambacho nikiwa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wapo kabla sijafika bungeni waliosema kwamba eti Maftah ni mbunge kupitia CUF hataweza kuwakilisha kero za wananchi wa jimbo la Mtwara mjini. Leo hii ndugu zangu, nikisimama bungeni kila mtu anakaa chini kwanza, chini maskini. Haki sawa kwa nani? Ndugu zangu, mmenituma kupitia chama cha wananchi CUF. Hiki ndiyo chama mama kanda ya kusini, ndiyo chama mama Mtwara mjini. Ndugu zangu wana Mtwara, ndiyo chama ambacho kimesimamisha mbunge kwa mara ya kwanza, kimesimamisha madiwani na meya kwa mara ya kwanza, ambayo tunatetea rasilimali za wanamtwara, tunatetea rasilimali za kusini, tunatetea rasilimali za Tanzania zitumike kwa maslahi ya Watanzania. Sio mwingine anayefanya, ni mwanamtwara ambaye imempa madaraka kupitia chama cha wananchi CUF, Maftah Nachuma, nikishirikiana na madiwani wa chama cha wananchi CUF. Naomba mjipongeze wanamtwara kwa maamuzi mazuri mliyofanya. Haki sawa kwa nani? Na ndugu zangu, kuwa chama mama chafu CUF, chama cha wananchi kuwa chama mama Mtwara mjini sio dhambi, na kusini na mikoa ya pwani sio dhambi. Ndugu zangu, naomba nizungumze kidogo historia, mtanisamehe kidogo mzee wangu. Ndugu zangu, dunia mzima, ukitembea dunia mzima, Marekani kuna vyama zaidi ya 600. Wapo watu wanaosema kwamba Marekani kuna vyama viwili. La hasha, Democratic na Republican. Marekani ni United States of America. Kuna vyama zaidi ya 600 katika nchi ya Marekani. Lakini ukitembea ndani ya Marekani unaweza ukaona, wakati fulani kupitia kamati za bunge niliweza kutembelea Marekani kule Tucson Marekani, nikiwa kwenye kamati ya kuchunguza rasilimali za madini na gesi ambazo zimekuwa zinatafunwa na manyang'au wa CCM wakaingia mikataba mibovu mpaka leo Tanzania tunaitwa maskini. Nilikuwa kwenye kamati ya watu 9, kamati ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wabunge tuko zaidi ya 330. Hakuna mbunge wa Chadema aliyochaguliwa wala mbunge mwingine kanda ya kusini isipokuwa Maftah Nachuma, mbunge wa chama cha wananchi CUF. Ndugu zangu, haki sawa kwa nani? Haki sawa kwa nani? Ukifika pale Tucson Marekani unaweza ukashangaa sana katika ule mji. Wanakuambia hapa sisi chama chetu sio Democratic wala Republican, ni chama kingine kabisa ndugu zangu, kinaitwa American Movement Party. Ukienda New York Marekani na maeneo mengine yanayokaribiana utakuta kuna chama ambacho kimetawala maeneo yale, Democratic na Republican. Hata Uingereza vile vile kuna Labour Party na chama cha Makabila, chama cha mabepari. Ukiingia upande wa kaskazini ya Uingereza kote kule Labour Party imetawala, upande wa kusini kimetawala chama kingine. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaposema ya kwamba chama CUF ndiyo chama mama mkoa wa Mtwara, kanda ya kusini na kuanzia Mtwara mjini, kila mwana Mtwara anayehitaji maendeleo ya Mtwara ni lazima ajiunge na chama hiki ili tushirikiane nayo kuikomboa Mtwara kwanza, mambo mengine yatafuata baadaye. Ukija Tanzania leo hii ndugu zangu, ukitembea maeneo ya kaskazini kule, chama mama ni chama cha demokrasia na maendeleo, Chadema, kaskazini kule. Na baadhi ya maeneo ya nchi hii utakuta kuna CCM wametawala sana. Ukienda Kigoma, bahati nzuri mimi mke wangu mwingine anatokea Kigoma, pale Kigoma mjini ni ACT Wazalendo, ndicho chama kilichotawala ACT Wazalendo. Madiwani ni ACT Wazalendo, wenye viti ni ACT Wazalendo, mbunge ni ACT Wazalendo Zitto Kabwe. Ukienda jimbo la Vunjo ni chama cha NCCR Mageuzi, mbunge ni NCCR Mageuzi, madiwani ni NCCR Mageuzi. Nyie watu wa Mtwara, watu wa kanda ya kusini, mmerogwa na nani anayewaambia kwamba kila chama Mtwara mjini kina haki sawa na chama cha wananchi CUF? Naomba mniambie leo hii ndugu zangu. Ukanda wote wa pwani tumeanzia Zanzibar, tukaja Mtwara, tukaja Pwani yenyewe, Dar es Salaam yenyewe, Lindi yenyewe. Chama mama ni chama cha wananchi CUF, na kila mwananchi wa maeneo haya kama kweli anahitaji ukombozi wa kweli, kuondoa manyang'au ambao wametudhulumu kwa miaka 50, ni lazima awe mwanachama mtiifu wa chama cha wananchi CUF, kwa sababu katiba ya chama cha wananchi CUF ni katiba inayosema haki sawa kwa wote, bila kujali wewe ni maskini, wewe ni tajiri, wote tuna haki sawa. Ndio maana mpaka leo unamuona mbunge wenu anakaa na nyie Mikindani hapa hapa, anakaa mtaani hapa hapa, makabwela na mabepari wote. Hakuna mbunge anayekaa karibu na wananchi kama mimi mbunge wenu maskini mwenzenu kupitia chama cha wananchi CUF. Hayupo duniani. Haki sawa kwa nani? Naomba mjiulize wana Mtwara, ndugu zangu, kwamba tangia tupate uhuru, tangia wabunge wametokea Mtwara mjini, mlishawahi kumwona mbunge anakaa Mikindani stendi na washikaji, tunakula miogo, tunakula pesa usiku na mchana? Mlishawahi kumwona? Naomba mniambie, mlishawahi kumwona? Mimi kupitia chama cha wananchi CUF, kwa sababu itikadi ya chama changu ni chama kinachotetea haki sawa kwa wote, bila kujali hawa ni wanyonge, na ndio maana mimi nawashukuru sana, naendelea kuwapongeza sana kwamba mmemchagua maskini mwenzenu anayetetea haki sawa kwa wote, na nitatetea haki za wanamtwara, haki za wanyonge mpaka Mwenyezi Mungu atanitoa roho. Ndugu zangu wanamtwara,
Mashine ya kusini.
haki sawa kwa nani? Naomba tuwe CUF wanamtwara. Ndugu zangu wanamtwara, naomba tuwe chama cha wananchi CUF, ndiyo chama cha ukombozi kanda ya kusini. Msidanganywe na propaganda kupitia vyombo vya habari eti vyama vyote ni sawa. Hapana ndugu zangu, dunia mzima, kila upande unaoenda utakuta kuna chama mama na kuna vyama vidogo vidogo ambavyo havina msingi wowote. Ndugu zangu, leo hii ukitembea kwa mfano pale Dar es Salaam, pale kuna halmashauri nyingi zimechukuliwa na vyama vya upinzani. Ukienda maeneo ya Kilimanjaro kule, halmashauri zinaongozwa na vyama vya upinzani, hasa hasa kule Chadema. Na sisi CUF wapo madiwani wa maeneo mengi sana. Unaweza ukakuta unafika halmashauri, unakuta madiwani wa Chadema wako 13, wako 14, sisi CUF tuko watano. Kwa mfano pale Ubungo tuliwaachia CUF watano, Chadema wapo karibu 15. Lakini sisi wachache tunasema lengo letu ni jema, kukomboa wananchi wa Tanzania, kuwakomboa wanyonge. Sisi wachache tukasema lazima tuungane na wengi ili kuikomboa Dar es Salaam na kuikomboa Tanzania. Tukawapa manispaa, tukawapa naibu meya, kwa sababu lengo letu ni kuondoa umaskini hawa wananchi walionyanyasika kwa muda mrefu na serikali ya Chama cha Mapinduzi na manyang'ao wengine wakimbilia Chadema kina Lowassa na wengine. Tukasema hapana, lazima tushirikiane kuhakikisha kwamba tunatetea haki za wananchi hao. Tukaunga mkono wenzetu waliokuwa wengi. Lakini leo ukija Mtwara, wanachama wengine wa CUF ni wenzetu kabisa, wanasema kwamba yani wengi wawaunge mkono wachache. Haya ndugu zangu, sio mawazo sahihi. Wachache wanatakiwa waunge mkono wengi, ndio tulete maendeleo Mtwara. Pale manispaa, halmashauri ya Mtwara Mikindani, CUF tuko 13, Chadema wako watatu. Wale wachache wanatakiwa waunge mkono wengi ili tuweze kutetea maendeleo ya Mtwara. Haki sawa kwa nani? Ndugu zangu, tutatoa elimu hii usiku na mchana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ukiona uovu sehemu unafanyika kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo Mungu anamsifu wama yuntiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kwamba huyu Mtume Muhammad hasemi uongo na kila anayosema anapewa wahi na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mtume anasema Haka wa inkana murra, sema ukweli japokuwa unauma. Mimi nimeapa kusema ukweli, kuwakomboa wananchi, kuelimisha wananchi wa Mtwara mjini. Ndugu zangu, chama mama kanda kusini, chama mama Mtwara ni chama cha wananchi CUF. Wachache waiunge CUF ili kuikomboa Mtwara. Ndugu zangu, leo mnaona mabadiliko yanayotokea, sio mengine ndugu zangu, ni kwa sababu tunafanya kazi usiku na mchana. Sisi tuliochaguliwa kupitia CUF hatulali. Mimi tangia mmenichagua Oktoba 25 mwaka 2015, ndugu zangu, sijalala. Nikitoka ndani ya kusoma dokumenti zangu, nikitoka kuandaa hotuba zangu, nakaa kupitia vitabu mbalimbali, kupitia changamoto mbalimbali kila siku, nalala saa 8, saa 9, saa 10, siku zote tangia mmenichagua. Ndio maana sina tumbo kubwa kama pipa, ndugu zangu. Haki sawa kwa nani? Haki sawa kwa nani? Ni kwa sababu ya kazi kubwa inayoifanya ya kutetea wananchi wa Mtwara. Lazima tutumie fursa aliyotupa Mwenyezi Mungu kwamba la yastawi alladhina amanu wama alladhina ma ya'maluna, kwamba hawawezi kuwa sawa wale ambao wanajua na wale ambao wasiojua.
Jitambulishe.
Kwa jina naitwa Sada Kitimbu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mtonyayei, pia ni mwanachama wa wananchi CUF.
Okay. Labda kwa upande wako wewe kama unamzungumziaje Maftaha kama mwanachama wa CUF, lakini kama mwananchi pia wa kawaida kwa kipindi chote ambacho ameweza kuingia bungeni,
Namzungumzia kama Maftah Nachuma ni mtetezi wa wananchi wa jimbo la Mtwara au jimbo la Kusini. Jimbo la Mtwara au jimbo la Kusini. Kwa sababu hawatetei watu wa Mtwara tu, anawatetea watu wote wa Kusini. Tunashuhudia, tunaona katika vyombo vya habari anazungumzia habari ya korosho, anazungumzia habari ya bahari, sababu huku Mtwara zao letu kubwa bahari na korosho. Kwa hiyo yeye anavyoenda bungeni anatutetea kwa kutuzungumzia wakazi wa Mtwara. Kwa hiyo vizuri.
kitu gani ambacho alikiahidi mpaka sasa hivi kimetimia?
Aliahidi kwamba ataboresha Mtwara na kweli amboresha Mtwara. Sasa hivi Mtwara, barabara za Mtwara baadhi zina taa, kwa hiyo zinapitika mpaka usiku. Kuna makampuni yanaingia, anaboresha stendi. Kwa mfano kama Mikindani hapa kuna kutaka kutengenezwa stendi, kuboresha stendi ndogo ya Mikindani, anaboresha stendi kubwa ya Magomeni, yani ya mabasi ya mikoani. Kwa hiyo tunashukuru, tunaona juhudi zake kupitia mbunge wetu na Maftah Nachuma.
Unazungumziaje kauli za watu hizo ambazo wanazungumzia kwamba 2020 ni ngumu kwa Maftaha kuweza kurudi katika bunge la Jamhuri tena?
Unajua siasa kama siasa ina mbinu zake. Mimi kama nikiwa Chama cha Mapinduzi sitafurahia kumuona mbunge wa chama cha CUF anaendelea kuwa bungeni. Lazima nitatengeza propaganda. Umeona? Nitatangaza kusema na 2020 aweze akarudi. Wakati ile propaganda naambia wananchi ili wavunjike moyo. Lakini Mtwara kama Mtwara wananchi wameamka, sababu maendeleo wanayaona, kinatengenezwa sehemu za kupumzikia mchana, wakati siku za nyuma zilikuwa hamna.
Okay. Na
Anatengeneza sehemu za kupumzikia mchana, wakati siku za nyuma zilikuwa hamna. Mbunge aliyopita tulikuwa tunashuhudia alikuwa azungumzi bungeni, alikuwa anakaa tu nje ya chooni hiyo mpaka bunge linaisha, yeye hakuna chochote kitu chochote cha Mtwara. Lakini huyu tunashuhudia anatetea wananchi wote wa Mtwara. Kwa hiyo tunampongeza na tunamwombea dua na 2020 apite tena ili aibadilishe Mtwara yetu.
neno lako sasa kwa wananchi wa Mtwara ambao wanakuangalia sasa hivi.
Neno langu kwa wananchi wa Mtwara, wasiwe na haraka, maendeleo yanakuja polepole, na kwa sababu huyu aliyopita ni mbunge wa chama kingine, lazima serikali ibani. Kama mbunge kama ni yeye tu alikuwa atake vitu vyake viende haraka haraka, kama barabara ijengwe haraka haraka, maji tupate watu wote. Anashuhudia, anatetea kwamba umeme tupate mitaa yote, lakini mpaka sasa hivi mitaa mingine bado hatujapata nguzo za umeme, lakini mbunge wetu anatutetea. Kwa hiyo wananchi tusirubunike kwa kupata eti kanga upande upande au sukari au nakurubuna na kwambia toka huko tuje huko nikupe pesa. Hakuna pesa.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo tunakwenda kutimiza miaka 2 tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chengine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma, hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.